Yes, kama umepita leo hii katika Instagram account ya msanii Diamond Platnumz katika upande wa Insta story utakutana na hii video hii ambayo Diamond Platnumz anaonekana akiwa na baadhi ya watu wake wa karibu sana wakiwa wanasikiliza moja kati ya ngoma ambayo inapatikana katika EP ya msanii Lavalava ambayo kwa sasa hayupo katika lebo hiyo ya WCB ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Sasa kama unakumbuka vizuri, Lavalava this week aliachia EP yake mpya ambayo inafahamika kama Time, na EP hiyo ina takriban ya ngoma kama tano hivi, na moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri ni pamoja na ngoma ambayo amemshirikisha msanii Yammy, lakini pia kuna ngoma ambayo inajulikana kama Angeweza ambayo yuko peke yake, na hapa ndiyo ngoma ambayo Diamond Platnumz alikuwa akisikiliza na walikuwa wakisifia sana kutokana na ubora wa uandikaji, lakini pia melody ambayo imetulia. Diamond anasikika akisema kwamba let's say ngoma ni kali sana, na ukiangalia vizuri utaona kuna baadhi ya sehemu pia anafuatisha kuimba kuashiria kwamba ngoma hiyo ameikubali kweli kweli. Ni moja ya ngoma ambayo ni hatari sana, ni ngoma ambayo ni nzuri sana. Kama hujaifuatilia bado EP ya Lavalava, tafadhali nenda katika official channel yake ya YouTube, lakini pia katika digital platforms mbalimbali utakutana na ngoma hizo ambazo nakwambia. So Diamond Platnumz anaonyesha moyo wa kusapoti kile ambacho aliyekuwa msanii wake anakifanya hivi sasa, licha ya kuwa nje ya lebo hiyo, lakini bado anamshika mkono, lakini pia anamsapoti ili kumuona one day anafikisha mbali muziki wake, lakini pia anafikia ndoto yake ambayo pengine anayo kwa muda mrefu sana. So imekuwa ni kitu kizuri sana, na nikaona hii haiwezi kupita hivi hivi, labda niwaletee mashabiki wa burudani ili mpate kutoa maoni yenu. Unaona ni kwa namna gani Diamond Platnumz amekuwa ni supporter mkubwa sana wa kazi za wasanii mbalimbali. Tunajua kati hapa kuna video ambayo pia ilikuwa inasambaa mitandaoni ikimuonesha msanii huyu akiwa studio pamoja na Mbosso ambaye pia naye kwa sasa hayuko katika lebo hiyo ya WCB, lakini alikuwa akisupport katika kutengeneza melody kali, lakini pia kutengeneza verse kali katika wimbo wake wa Power, and then ikaleta maneno mengi sana, lakini yote kwa yote ilikuwa ni moja ya kuonesha support ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiwasapoti wasanii wengi tu ambao pengine wakati mwingine hawa appreciate ama hata waki appreciate lakini baadhi ya watu hawafahamu kile ambacho anakifanya. So ni video ambayo inaanza kusambaa sana mtandaoni ikionyesha kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya, na hii yote inaonyesha ni kwamba hana moyo wa chuki, japo wasanii hawa wametoka katika lebo yake, lakini anaamini kwamba kila mmoja ana riziki yake na kila mmoja anaweza kufika pale ambako pengine Mungu amempangia. So kama bado haujaungana nasi, ni kuombe kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza alama ya kengele, utakuwa on time pokea taarifa mbalimbali pindi tunapo-upload video zetu na kuwekwa hapa kila siku, ziwe za kiburudani, michezo, interviews, lakini pia bila kusahau matukio kadha wa kadha. Lakini tunakujia kwa sasa kukuletea zile historia kubwa kubwa za matukio ambayo yametokea zama za karne za nyuma kabisa. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa on time pokea taarifa mbalimbali tunapo-upload video zetu na kuwekwa hapa kila siku. Unazungumziaje hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya kuchukua ngoma ya msanii Lavalava, lakini pia kuweka katika Insta story yake, lakini pia akiwa anaifuatisha ili kuonyesha kwamba ni kiasi gani ameelewa ngoma hiyo? Tuandike maoni yako kwenye comment section, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.